Bwana, huu hapa ni uchambuzi mfupi wa tamthilia ya Ndoa. Sasa leo tutakuwa tunamzungumzia zaidi Mr. Pasali pamoja na Kiduchu. E bwana, Mr. Pasali ataendelea kupretend mpaka lini? Kwa sababu wote tunatambua kabisa Mr. Pasali anaonyesha dalili zote za kumpenda Kiduchu, lakini kitu ambacho kinamsumbua ndugu mpenzi mtazamaji, unajua ni nini? Sio kingine, ni umri. Anahofia labda huenda akimwambia Kiduchu ya kwamba anampenda itakuwa ni swala la kujidhalilisha yeye mwenyewe. Sasa atambui kabisa kwamba mapenzi huwa hayana umri, kwa sababu mtu mwenyewe anayemhofia yeye mwenyewe ana mapenzi ya dhati kwake, yani Kiduchu anampenda pia Mr. Pasali. So Mr. Pasali hakutakiwa kabisa kuhofia kitu kama hicho hapo. Yes, lakini pia kuna wengi watakuwa wanamlaumu zaidi mama yake na Pasali kumletea ama kumtafutia mwanamke Mr. Pasali. Hizi ni desturi ama mila za Kihindi huko, watu ambao wanatafutiwa wachumba. Sasa wengi wamemlaumu mama yake, kwa nini anamforce Mr. Pasali kutaka kumuoa huyu binti ambaye anaitwa Tatu. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu hapo. Mimi nafikiri kwamba mama yake yuko sahihi, kwa sababu hata Mr. Pasali hajaweka wazi kabisa kwamba kuna mtu ambaye anamfikiria kuweza kumfanya kuwa mke wake. Nafikiri kwamba Mr. Pasali angemweka wazi mama yake kuhusiana na mtu ambaye anampenda, sidhani kama mama yake angefanya maamuzi ya kumtafutia mchumba huyu hapa Tatu, yani binti ambaye anaonekana kabisa kwamba ni mchaluko huyu, kama hajawahi kuachika atakuwa amemaliza ndoa tano kwa talaka tatu. Sasa Mr. Pasali ametafutiwa mwanamke ambaye kwa kweli ukijaribu kuangalia kama ataingia mkenge, kwa sababu amesema kabisa kwamba wanatakiwa wapayane muda, yani watafutiane muda kidogo wa kuzoeana, kila mtu amzoee mwenzake, sio kukurupuka hapo. Nafikiri kwamba Mr. Pasali ana lengo la kumchunguza huyu mwanamke. Sasa wengi wanashindwa kumuelewa, je, Mr. Pasali anampenda Kiduchu au ndo vile tu basi anapenda kuona kampani yake? Mimi nafikiri kwamba Mr. Pasali amefanya hivyo kwa maana, na kama uliangalia kwa makini alireact pindi ambapo Kiduchu aliweza kuwafumania.